Ni siku ya Jumamosi asubuhi ya leo ambapo mtazamaji wangu ninakusalimu. Wali gani? Unaendelea namna gani? Bado Mwenyezi Mungu anakuongoza? Bado unaendelea na kumtumainia? Imani yako iko namna gani mbele za Mwenyezi Mungu? Endelea tu na kumtumainia, hata mambo yawe namna gani, hata yani nyakati zingine ziwe namna gani, mshukuru tu kila wakati. Mambo yawe magumu namna, mshukuru, mshukuru, maana kila wakati neno lake hutuambia ya kwamba tumtafute kwa wakati unaofaa na usiofaa. Wengine unaweza fika wakati ukajiuliza ya kwamba mbona mambo mengine tuyaone, mbona mambo mengine yatupate. Huwa tunaenda kanisani, tunamwabudu Mwenyezi Mungu, huwa tunamtumainia, huwa tunamuomba, mbona, mbona, mbona? Lakini punguza hizo mbona, maana Mungu yuakupenda, Mungu yakufikiria mema, Mungu anaona kila kitu ambacho unaweza kuwa unakipitia. Basi kwa asubuhi ya leo nimeweza na kumkaribisha mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pst.Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyaani, ili akaweze na kutubariki na ujumbe wa Mwenyezi Mungu, ujumbe ambao ninaamini na kujua ya kwamba utaweza na kukuongoza kwa siku ya leo, utaweza na kutubariki kwa asubuhi ya leo, na ni ujumbe ambao kweli hakika utaweza na kusema ya kwamba umeweza na kukujenga, umeweza na kuendelea na kukuongezea matumaini. Hivyo basi, karibu katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, tunyunyiziwe hizo baraka.
Na kusalimu mara tena asubuhi ya leo, Jumamosi ya baraka ambayo najua ya kwamba Mungu ako pamoja nawe. Ni matumaini yangu ya kwamba neno hili la siku ya leo litaweza kukubariki na kukutia nguvu na hakika kukupa matumaini katika maisha na hata yajayo. Na tuombe ni kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru asubuhi tena ya leo ni kwa sababu ya wema wako ambao Bwana umeweza kutenda pamoja nami. Asante ni kwa ajili ya mtazamaji ambaye pia ya kwamba Mungu umeweza kumwamsha na yuko tayari kulipokea neno lako. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo ili ukaweze kumsaidia mtazamaji na ukaweze kumtia nguvu, na kupitia kwa neno lako Bwana akaweze kuelewa jinsi utakavyo na hata kubarikiwa. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba. Amina. Neno letu la siku tutalisoma katika kitabu cha Zaburi 121. Tutasoma mstari wa kwanza na wa pili na mstari wa 7 na wa 8. Zaburi 121 mstari wa kwanza na wa pili na pia mstari wa 7 na wa 8. Na tusome kwa pamoja. Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ukatika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mstari wa 7. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Lengo letu la siku ya leo ni kuzingatia imani yetu, focusing our faith, kuzingatia imani yetu. Katika Zaburi hii ambao ni wimbo wa sifa ambao uliimbwa, tunaona ya kwamba katika maneno haya mwandishi wa Zaburi hii ananena kuhusu kutazamia ama ni wapi ambapo tunaweza kupata msaada katika maisha yetu. Na hili neno litatusaidia sana kufahamu ni njia gani ama ni njia zipi ambazo tutaweza kuzingatia imani yetu na ni wapi ambapo tutaweza kutazamia na hata ama kuelekeza na hata macho yetu. Neno linasema ya kwamba nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Ukiangalia katika maneno haya, mwandishi wa Zaburi hii anatazama ama anaona Na anatafuta ni wapi ambapo wakati wote katika maisha anayoishi, katika hali ambayo ako, anatazamia ni wapi ambapo anaweza kupata msaada, ni wapi ambapo anaweza kupata na hata nguvu, ni wapi ambapo anaweza kupata na hata ajibu la haja lake. Na anasema ya kwamba ninautazama mlima, lakini hata akitazama milima anaona ya kwamba msaada wake utatoka pale. Ndipo mstari wa pili unasema ya kwamba, anasema ya kwamba msaada wangu ukatika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Anafahamu ya kwamba Mungu ambaye aliumba ulimwengu huu, Mungu ambaye alizifanya mbingu na nchi, ndipo ambapo msaada wake unaweza kutoka. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ninataka ukaweze kuelewa katika hili neno ambalo tumelisoma, katika hii mistari ambayo tumesoma, kama vile huyu mwandishi na huyu mnenaji wa hili neno anaona ya kwamba msaada, hakuna mahali pengine ambapo anaweza kupata msaada, hakuna mahali ambapo ataweza kupata usaidizi, hakuna mahali ambapo ataweza kupata haja, kutimiziwa haja zake. Anajua, anatazama na kutazamia ni wapi, lakini jibu ni kwamba anaona tu Mungu aliyezifanya mbingu na nchi ndiye tu anaweza kuwa na jibu la hitaji lake. Ni Mungu tu ambaye anaweza kuwa na jibu la ombi lake. Ni Mungu tu ambaye anaweza kuwa na jibu na hata ya mahitaji yake ya kila siku. Na ndio sababu tunaambiwa kwamba katika safari yetu hapo ulimwenguni, katika safari yetu ya kiroho, tunaambiwa kwamba tunastahili hata kuelekeza macho yetu kwa Kristo ambaye ndiye mlinzi wetu, ambaye ndiye Yesu ambaye aliyetuokoa. Macho yetu tunatazamia wapi? Macho yako unatazamia wapi? Na hata wakati ule ambao unakumbana na shida, wakati ule ambao unakutana na hata na mangumu, wakati ule ambao unakutana na hata na hali ambazo hazikuelewi, wewe unaelekeza macho yako wapi? Imani yako inazingatia kuelekea wapi? Macho yako yanatazamia wapi? Tuko na jibu siku ya leo ya kwamba tunapokuwa na haja, tunapokuwa na shida katika maisha haya, macho yetu tunastahili kutazamia tu kwa Kristo peke yake, kwa maana ndiye anayeweza kukuelewa, ndiye anayeweza kukujua vizuri katika hii safari, katika maisha ya Kristo. Mungu tu anahitaji ili tukaweze kumuona yeye. Mungu anataka tu ili tukaweze kumtazamia yeye peke yake. Na ndiyo sababu tunaambiwa kwamba katika maandiko mstari wa 7, Bwana atakulinda utokapo na uingiapo. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda na hata nafsi yako. Mungu ambaye atakulinda is a protector, ndiye anaweza kukulinda hali zote. Ni kweli ya kwamba tunajua ya kwamba watu katika dunia ya ulimwengu huu wametazama Mungu hali zao na wakaweza kuangalia misaada kwa njia tofauti. Lakini kwa wale ambao wanamtazamia Mungu wanaweza kusema kuwa na ushuhuda ya kwamba Mungu amewatendea. Mtazamaji, asubuhi ya leo ninataka uelewe ya kwamba kwa Mungu tu peke yake ndiye ambaye ako na suluhu ya mambo yako. Imani yako umeijenga wapi? Imani yako imetazamia wapi? Imani yako umeielekeza wapi? Kwa maana mahali umeelekeza imani yako ndipo ambapo patatoka msaada wako. Wengine wanaelekeza imani yao kwa watoto wao, kwa sababu wanaona watoto ni kama watasimama na wao wakati wa shida. Lakini Biblia inatuambia kwamba watoto wanaweza kufa, wazazi wanaweza kufa, mali tuliyo nayo inaweza kuisha, lakini kwa wote ambao wanamtazamia Mungu peke yake, hao wana ushuhuda, hao wanaweza kusema ya kwamba hakika wameona msaada wao unatoka kwa Mungu. Hali zako za kila siku, maisha yako ya kila siku, ninataka kukusia kwamba, nataka kukutia nguvu asubuhi ya leo ya kwamba mtazamie Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Mtazamie Mungu anayekulinda kwa mabaya yote. Ni hali ngapi ambazo umezipitia, hatari za hatari, na umeweza kuona hata msaada wa Mungu kwa upande wa kwako. Ni mambo mengi ambayo tunayapitia kila siku, lakini bado Mungu anatulinda. Tunaambiwa kwamba Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Unatoka asubuhi, labda unaenda kazini, unaona wewe ni nani anayekulinda uendapo. Unatembea safari mrefu sana, unaenda unafika mahali uendako, unafikiria ni nani ambaye Kwa upande wa kwako, Mungu ambaye anafanya mambo tofauti na binadamu. Mtazamaji, asubuhi ya leo nataka kukusihi ukaweze kumfahamu huyo Mungu peke yake. Kristo. We should look to Christ, who after his death and resurrection ascended to the right hand of God. Tunataka tujue ya kwamba macho yetu tuyatazamie Kristo ambaye alikufa na akafufuka na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Ndiye tunastahili kumtazamia, kwa maana ndiye msaada wetu, kwa maana yeye ndiye nguzo lako, kwa maana yeye ndiye nguvu zako, kwa maana yeye ndiye na hata jibu la maombi yako. Usitazamie mali yako, hakuna msaada mahali pale. Usitazamie hata marafiki wataweza kukuacha, lakini kumtazamia Mungu, huyu ataweza kukusaidia, huyu ataweza kusimama pamoja nawe, huyu ataweza kukupigania, huyu ataweza kukulinda, huyu ataweza kukutetea katika hali zote, kwa maana ndiye Mungu ambaye anafaa. Our focus should be towards God alone. Focus on God alone. Whenever you face any challenge of life, whenever you face any problem in this life, let your focus be on God alone. Mwanadamu anaweza kukusahau, mwanadamu anaweza kukuacha, mwanadamu anaweza hata kukosa kukutimizia haja zako, lakini Mungu yeye Mwenyezi anaweza kukutimizia haja zako. Mtumainie huyu Bwana. Zingatia imani yako, acha ukaweze kuiweka kwake Bwana. Jenga imani yako kwake Bwana, kwa maana ndivyo inavyofaa kwa Mkristo yule wa kweli. Mtazamaji, ni hali gani ambayo uko hata sasa? Ni mambo ngapi ambayo unapitia hata sasa? Na unauliza msaada wako utatoka wapi? Niko leo kukukumbusha kwamba msaada wako uko katika Kristo. Msaada wako uko katika Bwana ambaye ndiye aliyezifanya mbingu na nchi, ambaye anasema ya kwamba ataweza kukusahau, bali ataweza kukusaidia katika hali zote. Mtumainie huyu Bwana, mtumainie huyu Mungu, tembea pamoja naye, weka imani yako kwake, na unajua ya kwamba ataweza kukusaidia na ataweza kukutia nguvu katika safari hii ya Ukristo. Bwana akubariki na akaweze kulibariki neno lake. Amina. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru ni kwa ajili ya neno lako. Asante ni kwa ajili ya mtazamaji ambaye na hata katika neno la hii ya asubuhi ya leo ameweza kulipokea. Tumejua ya kwamba kuna haja ya kuzingatia katika imani zetu. Ni wapi ambapo Bwana tutaelekeza na hata macho yetu. Ni wapi ambapo tutaelekeza na hata shida zetu. Ni wapi ambapo tutaelekeza na hata Mungu ishe milele imani zetu. Mungu upo ni kwa ajili yetu. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, mtazamaji ambaye amesikia hili neno na anasema ya kwamba katika ile hali alipo anatafuta ni wapi atapata msaada. Bwana, ninajua kwamba kwako kuna msaada, msaidie anapokuja kwako kwa maombi na hata kwa kulia. Bwana, ukasikie na hata kilio chake na ukaweze kumtia nguvu na ukaweze kutembea pamoja naye. Asante Bwana, ni kwa ajili ya hili neno, zidi kulibariki na ukaweze hata kubariki mtumishi wako ambaye mtazamaji ameweza kunitazama asubuhi ya leo. Inuliwa Bwana, imidiwa, ni kwa maana unastahili, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tuomba na hata kushukuru. Amina. Bwana akubariki na uwe na siku njema. Asante.
Kuzingatia imani yetu. Imani, imani. Yaani mtumishi wa Mwenyezi Mungu ameweza na kutuhimiza tuendelee na kuzingatia hiyo imani yetu. Sijui mahali ambapo umefikia wewe, huwa unaamini nini? Huwa unaamini nani? Matumaini yako umeyaweka wapi? Lakini hata neno la Mwenyezi Mungu tuambia kwamba yule ambaye anamtumainia binadamu mwenzake amelaaniwa. Sijui wewe huwa unamtumainia mwanadamu, umelaaniwa ama umebarikiwa? Tumeona ya kwamba mtumishi wa Mwenyezi Mungu akituhimiza ya kwamba tuendelee na kumtumainia Mwenyezi Mungu peke yake. Peke yake. Maana ni yeye tu hawezi akatugeuka. Ni yeye tu hawezi akafikia wakati akasema ya kwamba umenichosha. Hawezi kusema ya kwamba huyu amekuwa ni mzigo kwangu. Lakini binadamu anaweza kufika wakati akasema ya kwamba huyu amenichokesha, huyu anakuja kwangu kufanya nini? Huyu hata hafai katika hii familia.
Katika familia yetu hatujawahi ona mtu kama huyu. Unaweza kutengwa na binadamu, wanaweza kukuona ya kwamba haufai, lakini endelea na kumtumainia Mwenyezi Mungu. Zingatia imani yako. Daudi akasema ya kwamba msaada wangu unatoka wapi? Ni katika milima? Hapana, msaada wangu yu katika Bwana. Bwana Mungu peke yake ndiye msaada. Na alikuwa anawakumbusha wana wa Israeli, maana walianza kukumbuka mahali ambapo wametoka, walikuwa wametoka. Wanaona ya kwamba tungekuwa huko kwetu, kungekuwa hivi na vile, milima ilikuwa inatuzunguka, ilikuwa na faida kwetu. Wakati wa adui tulikuwa tunakimbia pale, tunajificha. Wanasahau ya kwamba kumbe wako na yule ambaye alikuwa amefanya hiyo milima, yule ambaye anaweza kuwalinda zaidi, yule ambaye anawaona, anawafikiria mema, anawapangia mema, hata wakiwa katika hiyo nchi, hata wakiwa wanapata changamoto za aina gani. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu akaweza na kuwakumbusha msaada wetu u katika Bwana. Sijui unaona nani ndani ya maisha yako. Wengine najua ya kwamba nikisema hivyo wengine wataanza tu yani na kukumbuka. Wengine wanafika mahali unaanza yani imani yako unaiweka kwa binadamu. Wengine hata kama ni wale wanarika ambao wanaendelea na kukua. Ukiwa katika shule unasema ya kwamba nikimaliza hii college, nikimaliza hapa tu, niko na ngoli yangu anafanya mahala fulani, nitampea sijui nakala zangu, papers nitampea, hata nitafutia kazi. Na wengine wakati ambapo unawapea, hata wengine hawaangalii, zinaenda tu zimetupa tu mahali. Mkipatana angoli nini nini anti nini nini, bado inaendelea, lakini hakukumbuki. Unafika mahali unasema ya kwamba niko na godfather wangu mahala fulani, hata katika kazi niko na godfather, siwezi nikashikwa, siwezi. Hey. Ipo siku, amini Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye yuko wakati wowote ule. Huyo godfather anaweza kuwa kesho hayuko. Utakuwa unaamini nani? Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Tuweke matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tuzingatie imani yetu, tusije tukatoka nje na tukapotoka na tukaanza kuweka imani yetu ndani ya binadamu wenzetu. Ninakutakia Jumamosi ya baraka. Kwa ndugu zetu na dada zetu ambao mnaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, ninawatakia ibada ya baraka. Mwenyezi Mungu pamoja nanyi. Na kwa wale wote ambao mtakuwa na hafla tofauti tofauti, Mwenyezi Mungu awatangulie. Shalom.